Loi, twende sasa tukanyaga maji tufike.
Sasa mbona kama sehemu yenyewe sio hii, afu naona kama ipo tofauti.
Hata kama unaona sehemu kama haiko tofauti, lakini kumbuka kwamba leo ni hali ya hewa tu. Kwa hiyo hali ya hewa huwa ikibadilika unaweza kuona kama hivyo unavyoona, ila mtu wenyewe ndio huwa hapa.
Hapana, sio huko. Unaona kabisa tofauti na kule.
Loi, sio tofauti. Tatizo ni kwamba hali ya hewa leo haiko sawa, ila mto ndo huu huu mimi naujua. Nakwambia wewe twende tukanyage tufike tunakoenda, tukamalize jambo letu. Twende tukanyage maji ili tufike.
Ah, basi sawa, twende.
Ah, tuondoke. Mganga, afadhali umefika. Huko tulikotoka mambo yamekuwa ya moto zaidi. Hali ni mbaya mganga, please naomba tusaidie.
Ndiyo mganga, naomba tusaidie. Ndio maana tumekuja kwako mganga. Mambo yashaanza kuwa magumu, tunahitaji msaada wako mganga.
Sokotokotokotula kunusa, maana yake kutia mkono kwenye kwapa au huku kwenye papuchi alafu unanusa. Nisikilizeni nyie mbwa, mmezingua wenyewe. Yaani sisi hapa tuna uwezo wa kupambana na wanadamu tu na sio Mungu. Kosa mlilolifanya ni kwenda kupambana na Mungu, kupambana na watu wake, kosa kubwa sana. Sasa basi, hatuna uwezo mwingine wowote wa kuwasaidia nyinyi kupata nguvu za kwenda kupambana.
Mganga, ina maana unataka kusema kwamba huwezi kutusaidia tena? Na kama utakuwa huwezi kutusaidia, atatusaidia nani sisi? Msaada wetu wa mwisho umebaki ni wewe. Tusaidie mganga, usitufanyie hivyo.
Ndiyo mganga, naomba utusaidie na kushindana na wale wachungaji. Sio kwamba eti sisi tulikuwa kimbelembele, wao ndio walituanza sisi mganga. Naomba tusaidie. Unafikiri tungejiteteaje sisi?
Ndio, wewe ndio msaada wetu wa mwisho. Tutazalilika mganga, tusaidie. Usipotusaidia wewe, sisi tumeisha.
Washarara. We mbwa, una jelo hapo?
Hapana, sina 500.
We bindashi, una 200 hapo?
Sasa mganga, mimi 200 naitolea wapi? Mimi hapa nina majanga tu, sina 200. Watu mkuja kwako tusaidie. Sasa habari ya 200 inakujaje? Sisi tuna majanga tu hapa.
Kelele! Hela huna, unapiga kelele kama chura nini? Kwar kwar kwar.
Sasa mganga, hizo habari za jero zinatoka wapi? Yaani bado tusaidie unaanza kutuomba 500. Wewe tusaidie kwanza, mambo ya 500 si jero yatakuja baadaye. Okoa kwanza uhai wetu, alafu vitu vingine vitafata.
Ndiyo mganga Loko, naomba utusaidie mganga.
Nisikilizeni, ninachokizungumza na maanisha, sina chaguo lingine la kuwasaidia, sina nguvu zingine za kuwapa. Mmeabwaga wenyewe, mimi sina kabisa uwezo wa kuwasaidia. Nisikilizeni, na hivyo vinguvu ambavyo mmebaki navyo hapo, mkitoka hapa vinabaki kapa, maana yake hamna kitu.
Mganga usifanye hivyo.
Eti usifanye hivyo, doko doko doko, subutu.
Hatuna nguvu tena. Ah, sasa mganga, kwa hiyo huwezi kutusaidia tena ukatupa nguvu zingine?
Mganga, naomba utusaidie mganga. Si tutafanyaje lakini mganga jamani?
Nisikilizeni tena kwa mara nyingine, na endapo mkikanyaga huu mto kwa mara nyingine, mnapoteza maisha kabisa. Shh.
Mganga!
Loi, umeona kitu ambacho kimetokea hapa? Na huyu mganga ndo ameshatukataa katu. Sasa hapa sijui itakuwaje.
Sasa itakuwaje nini tena? Huu muda sio kulaumiana afu naambia umeona. Wewe tujue hapa tunafanyaje tuweze kujikwamua na haya majanga. Unaambia tutafanyaje ndio nini? Mbona kama unaonekana kunigeuka?
Sio kukugeuka tu. Yaani mpaka hapa ambapo tumefikia inabidi kila mtu asurubike na msalaba wake. Mimi nimechoka mambo kama haya. Wewe unaenda sehemu alafu mtu anawakimbia. Ingekuwa ndio wewe ungefanyaje?
Kila mtu asulubike na msalaba wake. Huu msalaba ni wa kwetu sote.
Sasa kumbe
Tumeanzisha sote na tunamaliza sote. Iweje unataka ukimbie?
Huu msalaba ni wa kwetu sote. Na nani? Na mimi? Aya, mimi nimechoka. Yaani kwa hapa ambapo tumefikia siwezi kuendelea na huu upumbavu. Na ukumbuke ya kwamba tumeambiwa sasa hivi hatuna nguvu, tutakuwa hatuwezi kufanya kitu chochote, na mganga hapa amedai ya kwamba tukirudi hapa tumekufa. Mimi nife nataka.
Kwa kuwa umesikia una nguvu ndio unaanza kunikataa, si ndio? Sasa mimi mwenyewe hivyo nishasikia hapa amesema hatuna nguvu na tukirudi hapa wote tutakufa. Sasa unakoelekea wewe na mimi huko huko, unakokimbilia wewe na mimi huko huko, majanga kwetu sote, sio kwa peke yangu. Kwa kwanza ndio ulinishawishi mpaka ukanileta hapa. Sitaki kabisa kusikia chochote.
We unifuate na kwenda, hakuna kufuatana, kila mtu na njia yake, kila mtu afanya mambo yake. Mimi nimeshindwa. Nimechoka Loi.
Bwana.
Niachie. Unataka uende na mimi wapi? Siwezi kufuatana na wewe tena, kila mtu afanya maisha yake. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Nadhani utakuwa ushanielewa.
Sasa mimi nafanyaje mambo yangu peke yangu? Kila mambo tulikuwa tunafanya wote. Afu leo umeona yamebuma mbele nifanye mambo yangu. Wewe fasheni wewe.
Dada, huwezi amini. Nimeshaanza kuzoea tena maisha ya kuona uso wa dunia. Alafu pale mlipo tulipia miezi mitatu, wameshatuzoea. Karobo huyu ni mtundu, anajuana na majirani wote kumshinda hata mimi baba yake. Lakini issue ya kazi, nimeenda kwenye ile kampuni nilikuwa nafanya kazi zamani. Kwa bahati mbaya sijaonana na meneja na wafanyakazi wenzangu ambao wapo kuanzia kipindi kile mpaka sasa hivi, nimeonana na wawili. Kuna mmoja kanipeleka kwenye kampuni zingine zingine hivi, lakini kila kampuni ninapoenda nikionyesha tu vyeti wanasema huyu kazi atapata, huyu kazi. Kwa hiyo inanifariji sana. Kwa hiyo nakuhakikishia dada yangu, kazi ninapata. Bila shaka kazi ninapata. Alafu na mwanangu baada ya kupata kazi lazima nimtoe shule ya St. Kayumba. Kidu mnaufagio. Umesikia Karobo? Na kutoa kwenye shule za St. Kayumba. St. Kayumba si unaelewa? Kwa hiyo mambo ya kusema baba sijui naenda shule na kupeleka mwenyewe na gari. Nikipata kazi nanunua gari chapu. Yaani cha kwanza nanunua gari ndio nanunua nyumba. Nafurahi kuona uso wa dunia dadangu na kuona tunaongea leo. Yaani ni raha yani bado na kimuhemuhe. Unajua siamini kama leo tu nimerudi kuona. Mwanangu. Namuona mwanangu na
Hata mimi nafurahi sana kakaangu. Na dua langu kubwa ambalo nilikuwa naomba siku zote, uone upate kazi, kwa sababu wakati wa nyuma ulipokuwa unafanya kazi ulikuwa unanisaidia vitu vingi sana.
Hata hivi nimepata hela, ngoja. Nimepata hela. Shika 10,000 hapo. Nimepata shilingi 70,000. Unajua marafiki zangu, yaani sijui ni Mungu tu wananikubali kila wanaponiona, Mr. Jacob ni wewe, yaani nafurahi. Yaani Mungu tu ana upendo na mimi. Kama nimerudi kuona uso wa dunia na kila ninapopita kwa ajili ya kuomba kazi wananipa moyo kwamba kazi utapata. Nafurahi dada yangu, nafurahi dada. Sina tamu ya kuingia uani, wewe nenda tu uani.
Kaka, Utaka kufika kabisa hata huko.
Kweli. Hamna, na si unajua udogo bado kwa manjumati.
Sawa, ila nimefurahi sana.
Sawa, ongea na nani na anti yako?
Huyu ana furaha sana zimepitiliza. Kwa hiyo tutaongea tu.
Haya mwana. Haya. Basi dada, mimi acha twende.
Sawa kaka.
Haya, bye.
Asante Mwenyezi Mungu. Hatimaye najua msaada nao kakaangu.
Shogangu siamini mpaka sasa hivi kama Bakarobo kweli ameona. Kwa kweli mchumia juani ulia kivulini. Kwa muda mrefu tumepambana Bakarobo apone. Yaani tumeshangaika mpaka kwa waganga. Yaani usikuamini. Fulani lukupo nao hapa ni kubwa.
Hata mimi shoga yangu. Yaani hakika Mungu anaweza. Yaani Mungu ndo anatupatia sisi mitihani. Tunahangaika we, tunamsahau kabisa kama yeye ndo alitugaia sisi mitihani. Tukisharudi kwake tu anatufanyia miujiza.
Kama hivyo Bakarobo kaona baada ya muda mrefu misukosuko yote ambayo tumepitia, leo hii Mungu anaamua kumpa uponyaji Baba Karobo, anamrudishia mboni yake, anatuona tena. Ni jambo la furaha sana rafiki yangu.
We acha tu. Yaani naona kabisa Baba Karobo huyo anaenda kuwa wa kwangu. Sasa hapa inabidi nimtafutie kazi Baba Karobo. Nahisi hivi karibuni nitakuwa pamoja. Kweli Mungu ni mkubwa sana sana.
Unafanya vizuri sana rafiki yangu. Kumtafutia kazi Baba Karobo ni jambo zuri sana. Fanya hivyo, pambania apate kazi. Mr. Jacob arudi kuwa yule wa zamani na sio Baba Karobo huyu ambaye tumemzoea na mateso, manyanyaso, na hata afya yake saizi nahisi itarudi kuwa vizuri kama mwanzo.
Ni kweli inabidi swala la kumtafutia kazi Bakarobo nilipambanie kwa haraka sana. Na imani kila kitu kitarudi kama zamani, tuna atakuwa sawa tena, atakuwa mtu imara zaidi kwa sababu amepitia misukosuko kuliko hata mwanzo.
Sawa shoga yangu, ila kama nakuona, yani kama niingie katika umoyo wako nijue furaha ambayo upo nayo. Maana mimi ninafurahi, lakini wewe nahisi shoga yangu umenizidi.
Usimalize shoga yangu.
Ina maana yaani wale wajinga wamefurahia kabisa Baba Karobo kuona. Yaani wanafuraha utasema kama huyo Baba Karobo ndo mume wao. Wakati mimi mwenye mke niko hapa sina furaha hiyo.
Twende basi.
Ila wake wakijua mimi bado nampenda sana Baba Karobo. Na Baba Karobo ataendelea kuwa wangu daima. Ina maana Baba Karobo toka arudishiwe mboni zake mpaka sasa hajarudi nyumbani, na sijui kaelekea wapi. Da, ananipa wasiwasi sana. Na kwa nini aliona haraka hivi? Maana ana kelele. Nachanganyikiwa. Hebu ngoja nijaribu kuziita nguvu zangu nijue wapi ameelekea. Ina maana nitakuwa nguvu sina. Tafanyaje mimi jamani? Da. Sasa nitajuaje wapi kaelekea? Wenda na nguvu zenyewe nishaishiwa.
Dada.
Abe kaka.
Huyu unayemuona mbele yako hapa ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tulikuwa tunafanya kazi kwenye kampuni moja pale nilipofukuzwa kazi baada ya mimi kuwa kipofu. Na kwa bahati mbaya alishiriki katika wale watu waliokuja kuuza vitu vya nilivyokuwa na miliki na ile nyumba. Huyu pia alikuwa miongoni mwao waliokuja kuuza ile nyumba na vile vitu vilivyomo. Lakini siwezi nikamlaumu kwa sababu hayakuwa matakwa yake. Kampuni imemwagiza ni lazima afanye naye asipoteze kibarua. Ndugu yangu, mimi sikukuchukia kwa sababu ulitumwa na kampuni. Kwa bahati nzuri nilikuwa na karobo tu pale, Nasikia mtu ananiita Mr. Jacobo. Nageuka ndo namuona mwamba hapa juzi. Nikasema, fulani mambo vipi? Poa poa. Tukasalimiana pale. Nikamwambia hali halisi, akashangaa sana, umeonaonaje? Nikamwambia sio maneno ya kuzungumza mtaani kama hivi. Baada katika kuongea ongea nikamwambia bana, mimi kwa sasa hivi nimeshakuwa hivi, nahitaji kazi tena. Tukawa tumeongea vizuri, lakini alihitaji kwanza aje aonane na wewe kama dada yangu, mfahamiane, ndipo tuanze kulishughulikia hilo swala la kutafuta kazi. Mr. Kai, ndio huyo hapa sasa dada yangu kipenzi.
Aha. Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Kibanio.
Kibanio.
Yeah.
Okay, Kibanio. Nashukuru sana kukufahamu. Na awali ya yote naomba nikupe pole sana kwa kipindi chote ambacho ulikuwa unamuuguza Brother Jacob hapa. Na pia nikupe pongezi kwa kuwa na moyo wa subira kwa kipindi chote hicho ambacho alikuwa haoni, ila hatimaye Mungu ni mwema, leo ndugu yetu hapa anaona tena.
Sana. Nafurahi.
Hakika haikuwa rahisi.
Nashukuru sana kukufahamu Mr. Kai, na karibu sana hapa ndo nyumbani kwangu, na mimi ndo dada yake Kibanio kama mwenyewe alivyosema.
Ndio.
Kwa karibu sana, na nashukuru sana kwa kushirikiana pamoja na kaka yangu kwenye zoezi zima la utafutaji wake wa kazi.
Yeah, nishakaribia na naweza nikasema pia nishakuwa mwenyeji. Sasa kubwa kuliko, maana wahenga wanasema subira yavuta heri. Ya, tunamshukuru Mungu, vyeti vya ndugu yetu hapa viko fresh kabisa, vipo perfect. Tumepeleka kwa baadhi ya kampuni wakaifanyia assessment, wakagundua kuwa vipo vizuri, na ndugu yetu hapa yupo tayari kurudi tena kazini.
Taarifa njema.
Ndio hivyo dada. Hamna haja hata ya nani, kwa sababu tayari mmeshafahamiana. Unajua mimi kiu yangu kubwa nipate kazi. Na kama atafanikiwa kweli kuonana na meneja, nitazungumza naye, kama atakubali nirudi pale pale inshallah. Nikikosa pale hata sehemu nyingine itabidi nihangaike. Dada, nimekwambia sasa hivi nakimbizana mpaka nipate kazi. Dogo bado ameenda shule kule kule, lakini mimi lengo langu nikipata kazi mwanangu nimtoe kwenye ile shule ya kidumu na ufagio. Anakuja na njaa mtoto, yaani unampeleka anaenda na gari anarudi na gari. Ndio kiu yangu kubwa. Yaani mwanangu nataka akue katika misingi, yani asijue shida. Kwa sababu shida nimezipitia kidogo, naona zinaumiza mno. Kwa hiyo lazima nipambane mwanangu awe vizuri. Dada yangu utatoka kwenye nyumba. Mimi nitahakikisha nakujengea safari hii. Nikipata wewe niongee, fanya maombi dada. Nataka nakujengea tena nyumba vyumba viwili na seble.
Yaani kaka bwana, kwa hiyo una mpango kabisa wa kunitoa, hutaki nionekane hapa.
Chochote nitakachokipata, siwezi kuahidi gorofa ikawa ngumu kukipata.
Kaka bwana.
Bora tu niahidi kitu kidogo ili kikipatikana kikubwa nifanye tu dada yangu.
Mimi ndo dua langu hilo kila siku.
Mr. Kai, I nilimisi sana zile moment za ofisini kule nini. Basi dada, mimi no, tuondoke tu, tunaanza kwa kampuni gani? Ya Jos Jose au na tuanze hiyo.
Kule kule nadhani itakuwa uhakika.
Dada, mimi naona niko mbio mbio natafuta kazi.
Nitafurahi sana kakaangu, na mimi kila siku usiku na mchana na kuombea ya heri, Mwenyezi Mungu akuzidishie na huko mnakoenda mufanikiwe kila mtakapopita. Zoezi la utafutaji wa kazi liwe rahisi.
Asante sana dada, na mimi nikwambie tu kuwa na amani, kila kitu itakaa sawa, ni swala la muda tu.
Basi inshallah. Sasa
Ndugu yetu hapa lazima apate kazi panapo majaliwa.
halafu kitu kingine, tupite kwanza nyumbani nipeleke chakula. Yule dada waga na apeleke chakula kizuri, mtoto akitoka shule akule.
Yeah.
Ngoja tupitishe tu hapo tuende. Basi dada, sawa?
Sasa.
Tutaonana.
Haya.
Dada huyo.
Shogangu, nimefanikiwa kuhusu lile swala la baba Karobo la kazi. Kuna kampuni moja nimeenda kumuombea kazi baba Karobo na wamekubali. Kwanza baada ya kuomba kazi waliniuliza kama nahitaji mimi au kuna mtu ambaye namuombea, ndo nikawaonyesha picha. Lakini mara ya kwanza walisita, wakaniuliza mbona huyu mtu ni kipofu? Nikamwambia hapana. Sasa hivi ni mzima kabisa, anaona. Na kwa inavyoonekana alishafanya kazi pale huko nyuma.
Na ndio maana wamekubali kwa uwepesi sana. Na walisema walikuwa wanamhitaji kwa sababu ni mtu mwelewa na anafanya kazi sana kwa bidii. Ndio hivyo tu, nimefurahi kwa sababu sijahangaika sana. Maana nilikuwa nawaza nitaanzia wapi.
Ah, kumbe umeenda kwenye kampuni hiyo. Hata mimi nilikuwa nafanya kazi hapo hapo, na ndio maana mimi na Mr. Jacob tulikuwa tunafahamiana kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi pamoja.
Oh. Basi mimi nitajuaje sasa? Ni kama bahati tu imedondokea pale pale.
Ila ninashukuru sana. Na pia tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha hili jambo kiwepesi zaidi. Na pale nakuhakikishia Bakarobo atarudi kuwa kama zamani. Yaani Mr. Jacob atakuwa Mr. Jacob.
We.
Amini.
Yaani sijui yule mwanamke ataificha wapi sura yake baada ya kuona mafanikio ya Baba Karobo.
Na alivyokuwa na roho mbaya toka zamani ya nenepi, na hisi atazidi kupururuka.
Tuache Mungu aonyeshe maajabu yake sasa. Na yeye ampitishe magumu kama aliyompitisha Baba Karobo. Akifikiri vitu anavyovifanya havina mwisho. Hapa ni duniani tu.
Ndio maana unaambiwa malipo hapa hapa duniani. Haya sasa kashayafanya kuyafanya, sasa hivi atalipia yote ambayo amemfanyia Baba Karobo na Karobo. Na yeyote ambaye alimfanyia mabaya, basi mabaya yote sasa hivi yatamhukumu. Yaani Mwenyezi Mungu ataanza kumlipa hapa hapa kabla hatujaenda kuhesabiwa huko.
Yaani sijui nisemeje, yule na imani yule atakuja kumpigia kila mtu magoti. Maana yule dada akatusotesha shogangu. Hatufanyi kazi zetu zikaenda. Hatupumui yule dada.
Lakini ndio hivyo, mwisho umepatikana, tunashukuru Mungu.
Kweli tunashukuru Mungu maana yaani hatua tuliofikia ni kubwa sana. Na huu sasa ndio muda wa ku enjoy mimi na baby wangu sasa.
We. Anakuona vi. Haya bwana, nikutakie tu maisha mema.
Shoga yangu tunaongea tu ya kwangu hapa. Vipi nawe kale ka handsome boy?
Ila zuu. Ah, yule si tulipotezana, ila kitakachojiri nitakwambia wewe ni wangu bwana.
Fanya kitu na wewe, mnaendana kweli.
Wewe tena.
Tena mimi ndo nikufiche.
Sawa bwana. Twende basi.
Karobo mwanangu. Ina maana nilikuwa nakuita huko unisikii jamani mwanangu. Nakuita kwa upendo Karobo, umeshindwa hata kuniitikia. Hivi unajua jinsi gani mimi nahangaika natafuta na kutafuta wewe babako, nashangaa nyumbani siwaoni. Kwani babako yuko wapi mwanangu? Naomba uniambie, nina shida muhimu na babako. Eh? Karobo. Asa mimi mamako nimebadilika, nina roho safi, sina tabia mbaya, mcha Mungu. Nimeacha mambo yote mwanangu. Basi naomba nipeleke aliko babako nikaongee naye kama vipi nirudi nyumbani. Karobo.
Ina maana Karobo siku hizi amekuwa jeuri kiasi hicho, eti ananinyali kabisa. Hivi amesahau fika kuwa mimi ndo nilomlea tokea udogo wake hadi kufikia pale. Na nimemuuliza kuhusu babake hajataka kuniambia chochote, amebaki tu ananinyali. Hebu ngoja nimfuatilie, labda ataniambia tu ukweli babake yuko wapi. Na nikishajua babake yuko wapi, yani mtamragai na nitajua jinsi gani ya kufanya.
Nitahakikisha mpaka amerudi tena kwenye himaya yangu.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.